Hizi muda mwingi unakuwa uko busy sana. Na mara kwa mara unakuwa kama haupo sawa. Shida ni nini hasa?
Mke wangu, swala la kuwa bize sio kweli. Wewe mwenyewe unajua huu bize nilokuwa nao ni kwa sababu ya kazi zangu.
Na vipi kuwa na mawazo mara kwa mara? Nakumbuka mara ya mwisho ulidai kwamba ulikuwa hauko sawa baada ya kupokea simu ya rafiki yako kuwa anahitaji mbadala wa ndoa yake. Haya sasa, shida nini? Mbona haupo sawa?
Mke wangu, sio kila siku ni lazima niwe sawa. Unajua kuna muda kazi huwa zinachanganya sana.
Basi sawa. Lakini unatakiwa kukumbuka mume wangu, mimi ni sehemu ya msaidizi wa maisha yako. Kama una changamoto yoyote ile inayokusibu, unapaswa kuniambia. Nitajua ni jinsi gani ambavyo naweza kukusaidia au kukushauri. Lakini ukikaa kimya, unaweza ukatafuta tatizo likawa kubwa na nikashindwa njia ya kukusaidia.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Wala usijali kwa hilo.
Vipi, kuna shida?
Halo.
Mi Maureen, njoo mpaka Kinyamwezi nyumba namba 42. Utanikuta humo.
Sawa, haina shida. Nakuja sasa hivi.
Nani huyo? Mbona unaongea kama hauna uhuru vile?
Huyu ni Sengo bwana. Unajua leo nilitaka nimkwepe kabisa, lakini ndo ananipigia simu eti ameshafika sehemu ya tukio.
Sasa Sengo si rafiki yako? Unamkwepa ili iweje?
Si unamjua Sengo, muda mwingine ni msumbufu sana. Ila acha basi mimi niwahi.
Vipi usiku utakula nini?
Chakula chochote tu mke wangu, ili mradi kiwe kimepikwa na wewe.
Mume wangu, nakupenda sana. Naomba usinisaliti.
Nakupenda pia.
Mgaya, baada ya ile ajali daktari alisema nimeumia sana sehemu za siri. Ndio maana kila ulipokuwa ukinishauri kuoa nilikuwa nakataa kwa kujua nini kitatokea.
Da, pole sana bosi wangu. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka muda wote huo mkeo alikuwa hajui?
Mjomba ndiye aliyepanga kila kitu na kuweza kunipa mbinu mbadala, na ndiye aliyenishauri nioe mwanamke mdogo. Nikaamua kumuoa Maureen ili niweze kumcontrol kiakili, na kila alipohitaji unyumba basi ilibidi nimleweshe na kumruhusu Mbwela kuingia chumbani mwangu ili aweze kufanya kila alichokifanya kwa wakati wote.
Huyo Mbwela wewe ulimjuaje? Na ulikuwa unamlipa?
Mbwela aliletwa na mjomba na ndiye aliyeongea naye, na alipokubali huo mpango ndio nikaona nioe.
Sasa nani aliyemweleza mke wako kati ya Mbwela na Wanda?
Atakuwa ni Mbwela. Wanda sijajua alisikia wapi, ila nahisi labda atakuwa aliwasikia walipokuwa chumbani Mbwela akimsimulia Maureen.
Oh.
Maureen, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho, wakati unajua kabisa Ni hatari kwa usalama wako.
Kabla ya kujibu swali lako, unaweza kuniambia ni kwa nini uliamua kutembea na Wanda? Yaani unatembea na mimi kisha na mfanyakazi wangu.
Mimi nimetembea na Wanda? Ah, Maureen, acha masiara bwana. Mimi sijatembea naye.
Hivi unadhani Wanda kujua siri yangu mimi na wewe pekee inatosha mimi kumuua? Narudia tena swali langu. Unawezaje kutembea na mimi na kisha ukatembea na mfanyakazi wangu wa ndani?
Ile siku ambayo wewe ulidondoka pale nje, nikakokota na kukupeleka ndani. Alafu tulivyofika ndani ukawa unahitaji nikuridhishe kimapenzi. Baada pale nilivyotoka nje, Wanda alikuwa anajua kila kitu.
Nipo single kwa muda mrefu sasa. Nadhani kama miaka 3. Na uwepo wangu mimi hapa peke yangu na wewe kuja hapa, nadhani nitautumia huo muda vizuri sana wewe kuniziba mdomo.
Ukiwa unamaanisha nini?
Twende chumbani kwangu, utanielewa vizuri.
Kumbe wewe ni mpuuze. Unanichukuliaje kwa mfano?
Unaniuliza na kuchukuliaje? Mimi nakuchukulia hivyo ulivyo. Sasa mimi natangulia chumbani, utachagua unifate chumbani au Kakoso akija jioni nimwambie ulichokifanya wewe na mkewe chumbani.
Na siku zilivyozidi kwenda, Wanda alikuwa ananisumbua sana, na yeye alikuwa akihitaji nimridhishe kimapenzi ili kumfunga mdomo asiweze kuzungumza kwa mumeo. Wanda, nilichokifanya hapa nimefanya kwa matakwa yako wewe na sio yangu, na usije ukategemea kama kitajirudia tena.
Unadhani ni rahisi hivyo?
Nikutakia siku njema. Hivyo na mimi kanilazimu nifanye hivyo ili asije akaitoa siri hii ya mimi na wewe. Ndio maana nimetembea naye. Kwa hiyo usinifikirie vibaya.
Kwa hiyo alijua, sio?
Alijua, na nisingefanya hivyo basi ilibidi aende akamwambie Kakoso.
Kwa hiyo ikabidi umzibe mdomo kwa penzi zito hadi kufikia hatua ya kunidharau, si ndio?
Maureen, sasa hayo unasema wewe, lakini mimi halipo kabisa akilini mwangu.
Handsome boy. Mkaka ambaye unaweza kuziba midomo wa dada ili usitoe siri zako. Ulianza na mimi kisha Wanda. Haya, niambie Mr. Rabaraba, nani anafuata?
Mbwela, katika maisha yako acha kuchezea siri ambayo umepewa na kutakiwa kuitunza.
Ila kaka,
Funga domo lako. Haupaswi kuongea jambo lolote lile na kisha nikakuelewa.
Hivi ni kwa nini uliamua kuoa ikiwa huwezi kuhudumia ndoa yako na badala yake kumpa majukumu Mbwela?
Oh. Kwa hiyo Mbwela ndo umeenda kufungua mdomo wako na kumwambia mke wangu hivyo, sio?
Hapana. Mimi sijazungumza hivyo. Kaka, umeniua bila hatia yoyote ile. Najua ulikuwa juu, lakini kwa vipi? Pole.
Asante.
Umeumia sana?
Ah, naumia.
Basi nikupeleke hospitali ili ukachekiwe.
Hapana. Nisaidie tu kunibeba uniingize ndani. Nilikuwa naomba unipeleke chumbani nikapumzike kabisa.
Nikuache ukibaki salama. Ila pole sana kwa maumivu.
Usiondoke Mbwela. Kwa leo nataka wewe ndio dawa yangu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo shemeji.
Umekuwa ukilala na mimi muda mrefu sana bila mimi kujua. Ila hatimaye nimejua. Na kiukweli penzi lako limekuwa sehemu ya furaha sana katika maisha yangu. Na muda wote nilizani ni mume wangu. Kumbe sio Mbwela. Kwa sasa nishajua siri. Kwa hiyo ni wewe kuamua kuwa na mimi ama nitoe hiyo siri mliokuwa mnaitunza na rafiki yako kwa muda mrefu sana.
Mbwela. Mbwela.
Bila shaka wewe ndo bwana Kakoso.
Ndio.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kitengo maalum. Unamfahamu Wanda?
Ndiyo, alikuwa ni mfanyakazi wangu.
Nani aliyekuwa wa kwanza kumuona kipindi amechomwa kisu?
Alikuwa ni mimi. Baada ya kumkuta amelala chini akiwa analalamika.
Licha ya kuchomwa kisu, kutokana na vipimo vya madaktari anaonyeshwa kuwa alinyongwa. Unahitajika kituoni kwa ajili ya vipimo maalum.
Lakini pia unatuhumiwa kwa kosa la mauaji kwa kumchoma Mbwela kisu mpaka kufa.
Yes, ebane nite Director Kakoso almaarufu kama Super Genius. Leo niko hapa nina taarifa kwa wale wadau wetu wa kazi zetu za sanaa. Ninapozungumzia wadau, ninazungumzia wale ambao wanaendesha shughuli za uendeshaji wa uuzaji wa kazi za Bongo Movie. Hii inamaanisha nini? Nimetoa idhini kwa kampuni ya Umoja Movie kuweza kusimamia kazi zangu katika library zote nchini Tanzania. Waswahili wanasema kutii sheria bila shuruti ni ungwana. Hivyo ningekuomba wewe kama mdau wetu ambaye umekuwa ukitusupport kwa kuchukua kazi zetu na kuziuza, lakini hapo hapo zikikuingizia kipato, basi uweze kutii sheria kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwenye kampuni ya Umoja Movie. Watakuja na taarifa gani, wewe uweze kuzitekeleza ili kusudi tuweze kwenda sawa. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umejirasimisha rasmi kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa filamu zetu za Kitanzania. Hivyo ni kuombe kwa wewe ambaye ni mdau wetu, kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, uweze kusapoti kwa hili kwa kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kampuni ambayo tumeamua kuipa dhamana ya kusimamia kazi za Bongo Movie. We mtu wa library ambaye unafanya shughuli ya uuzaji wa kazi zetu, kutusapoti kwa kusambaza kazi ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kutusapoti hivyo bila kufata sheria ni kinyume cha utaratibu. Hivyo ningekuomba uweze kuungana nasi pamoja na kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kufuata sheria. Ni matumaini yangu mtatekeleza na mtafuata matakwa ambayo mtakuwa mmepewa maelekezo. Narudia, kutii sheria bila shuruti ni ungwana.